Na mechi Jumamosi na AS Vita. Hii ni fainali kwetu. This is a final for us. Na hivi karibuni ulisikia kwamba Simba hairuhusiwi mashabiki na kadhalika, na kulikuwa na utaratibu ulifuatwa. Waliangalia ile mechi ya Al Merrikh na waliona kwamba Simba kile ambacho waliagizwa kwenye mechi ya Al Merrikh walitimiza. Waliambia fanya social distancing, tulifanya. Walisema no mask, no entry, no mask, walifanya. Idadi ya watu walisema 200, Simba walifanya. Sio Simba tu, Tanzania walifanya. Kwa sababu masharti haya yalikuja moja kwa moja kwa TFF. So leo tumeitisha kikao na hii press kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Na nimekuja kutangaza kwamba alhamdulillah leo asubuhi tumepewa taarifa rasmi kupitia TFF kwamba Tanzania imeruhusiwa mashabiki 10,000 kwenye mechi zetu za ndani. Tanzania imeruhusiwa. So kama Namungo itacheza watu 10,000, kwamba Simba itacheza watu 10,000, kwamba kama timu ya taifa itacheza watu 10,000. Hii ni kitu kikubwa. Ukiangalia Afrika nzima, sijaona other than Nigeria, hamna timu yoyote Afrika imeruhusiwa washabiki 10,000. Hamna timu. Sio Al Merrikh, wala sio Vita, wala sio timu nyingine. Na hii ni heshima kubwa, sio kwa Simba, ni heshima kubwa kwa Tanzania. Wanaona kwamba Tanzania tuna busara, tunafuata protocol, ndio maana wametukubalia washabiki 10,000. Tumekuja hapa kwa sababu Simba itakuwa timu ya kwanza kucheza na watu 10,000. Na sisi tunapaswa kuwa mfano kwa Watanzania wote. Waandishi wa habari, Watanzania, washabiki wetu, wachezaji wetu, wadau wetu mbalimbali, kila mtu awe mfano na balozi kwa nchi yetu tunapoingia kwenye mechi yetu ya Jumamosi. Na pamoja na hayo, CAF wameandika masharti mengi, labda 15. Na leo napaswa kuiongelea vitu vinne tu kwa washabiki wetu. Masharti mengine TFF kama mdau wa mpira itasimamia pamoja na timu za operations. Kuna vitu vinne wametuambia kuelekea mechi yetu ya Jumamosi, na lazima tuzingatie juu chini, no exception. Ya kwanza ni no mask, no entry. Hamna kuingia uwanjani bila barakoa. Ndio maana leo kila mtu hapa tumevaa barakoa za Simba kama mfano. No mask, no entry, namba 1. Hata ukiwa askari, ukiwa kiongozi, ukiwa mdau wowote, mwanahabari, kila mtu lazima avae mask. No mask, no entry. Rule number 1. Rule number 2, lazima tuweke space ya siti 3. Kwamba mtu anakaa namba 1 and then mwingine anakaa namba 5. Ile 2, 3, 4 hamna mtu anapaswa kukaa. Ya kwanza, no mask, no entry. Ya pili, space ya seat 3. Ya tatu, zile ngazi za 5 kuanzia chini, zile za kwanza, zile 5, hamna mtu anapaswa kukaa. So from the ground up, ngazi za 5, tutaweka red tape, hamna mtu anapaswa kukaa. So zamani ulikuwa naona kuna baadhi ya vikundi vya ushangiliaji wamekaa kwenye corridor pale, hairuhusiwi. Hiyo ni number 3. Na number 4, the most important one kwenye hili jambo ni kwamba mauzo ya ticket uwanjani Jumamosi hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Mauzo ya ticket uwanjani Jumamosi hairuhusiwi. Na CAF pamoja na TFF wana push mauzo ya ticket yapitie digital. Siku hizi tuna simu zetu, mtu anaweza kununua kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel, Halotel. Washabiki wetu, naomba hii tuishukulie na uzito. Tunakuhitaji, tunakutamani, but lazima tufate protocol za CAF, protocol za TFF. Simba iwe klabu ya kwanza kutoa mfano ili tusiharibie kile ambacho tumekipata.
So masharti ni manne. Ya kwanza, no mask no entry, hamna kuingia bila barakoa. Ya pili, si tatu, have to be three. Ya tatu, hizi zile ngazi za tano za mwanzo washabiki hawaruhusiwi. Alafu ya nne ni mauzo ya ticket uwanjani siku ya mechi hairuhusiwi. Na utaona kwenye social media na Haji na Chiko na wenzangu watatoa ufafanuzi kuhusu digital, kulipa kupitia digital na vituo mbalimbali. Nimekuja hapa kuleta uzito kwenye hii jambo. Kosa moja tu inaharibia nchi nzima. Leo kuna Simba na kuna Namungo, labda kesho kutwa inaweza kuwa Ihefu na Mwadui inaingia kwenye Champions League. So lazima tu set a precedent ili kila mtu anapoenda kule mbele, Mwenyezi Mungu akipenda, tukiingia kwenye robo finali tunafungulia watu wengi na tunahitaji kufuata masharti ya CAF. Pia nitoe shukrani za kipekee kwa TFF na kwa CAF. Wamegombania hii kitu, wametusaidia kwa niaba ya Tanzania, kwa sababu wanajua umuhimu wa washabiki wetu. Na bila nyinyi na bila wanahabari tusingefika hapa, kwa sababu upande wa mitandao, upande wa mainstream media, piga kelele, una promote nchi yetu, na pia washabiki wetu wanatutia nguvu. So ndo haya, nimekuja kutangaza rasmi, tumepewa washabiki 10,000 kama nchi. Mechi zote ndani ya Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu 10,000 kwa sasa. But masharti ni mengi na lazima tuzingatie kile ambacho tumeambiwa na CAF.